Ni nini uliona kwa mchizi? As in, cause mimi namkumbuka nilimuona alikuwa kadogo, alikuwa kidogo.
Sura. Ako na sura.
No.
Ah!
No.
Next question please.
Why are you laughing?
Next question.
Why are you laughing? Beauty lies in my eyes. Mimi ndo naona.
Umenotice kila mtu amecheka.
Ndo nashinda mbona mmecheka? Si ni mimi nimesema.
Oh, kwa hivyo
Lakini kusema ukweli nilikuwa nimeparara.
I remember this guy alikuwa ashi vibaya sana.
Kusema.
So ni sura yake uliona?
Kusema kweli, okay, sura niliona, of course, yes, huwezi kosa kuona sura.
Eh. Eh.
Sura lazima utaona.
Cheki, cheki, cheki.
But alikuwa mpoa sana, alikuwa mfana, alikuwa muinteresting, ni msem hardworking, ni chali tu mpoa.
Mm. Mhm. Ndio ukasema ah.
Hapa ndipo.
Na hiyo time unajua campus man, unatafuta mtu ambaye ana future. This guy had no future, man.
Lakini tulikuwa tunajua tuta make tu hiyo future pamoja.
Wewe ulikuwa unaangalia hivyo.
Tulikuwa tutai make pamoja.
Wenzako ni wachache. Wenye wanaangalia hiyo ni wewe tu na mke wangu peke yake.
Wako?
Hao wengine sijui kama anyway, Njugush,
Ah.
Yes.
to you nakupeleka bado nyuma.
Mhm.
Kumuona hapa Wakavinye hiyo time Celestine, sio?
Mm. Mm. Mm.
Ulikuwa umemwona yeye ama mwenzake?
Ha, mi wacha nikwambie ukweli.
Eh.
Unajua kuna mahali unajionanga vile tu, wacha
Cheki vile unaangaliwa. Cheki.
Unachoma.
niseme ukweli.
Sema ukweli.
Vile tu unaonaga umeparara, unajua kuna vile unajiwekanga ligi fulani, unajua hapa siwezi jaribu.
Okay. Okay.
Nikijaribu hapa, uongo. Hata wewe mabeshte zako akisikia unajaribu kwambia Katelo, ai, hapo tulia.
Mhm. Iko kidogo.
Sasa kwa huyu mrembo alikuwa hiyo level ya huko juu.
Fine, thank you.
Basi sasa alikuwa na beshte yake alikuwa middle class.
Eh.
Ah.
Guy, huyo best.
Sasa manze huyo beshte yake ndio nilikuwa namwambia, huyo beshte yako juu hapa singeweza.
Guy. Sasa huyo best yako kama anasikia, best yake kama anasikia jamani.
Hapana, pengine tuseme anajuanga.
Ah.
Kwa sababu hata aliniuliza mbona nilinini, akaniambia hata wewe haunge nilisema.
Oh, anajua hajafikia. So wewe huko unamtaka Wakavinye, ulikuwa unamtaka rafiki yake.
Because alikuwa juu ligi yangu. So tumetulia tulia tunapiga story, aya, kumbe mrembo amenice.
Ya unajua kucheza smart. Okay.
Mimi siku ile nilisikia ni wa Githurai nikasema
Good man.
Ah.
Kwa hivyo ni wa Githurai akasema hii ni size yangu.
Nikajua, kumbe hapa nilikuwa naogopa bure.
Bei ya jioni
Ah, jamani. So how did it start? Ulianza kukatia best yake kwanza ama ilikuwaje?
Thing is, huyo beshte yake hata sikuwa, ni kama hata yeye hakuwa ananitaka because tulikuwa mpaka tunaenda kanisa pamoja, huyu anatuchekelea, hey, mpaka mnaenda kanisa pamoja.
Uh-huh. Eh. Mhm.
So ilikuwa hivyo, lakini huyu siku moja tu tunajipata tu. Mshajipata na mtu mko pamoja tu.
Okay.
Hakuna kitu lakini mko pamoja. And then you love the company. Mnapiga story jioni kabla akitaka kwenda unamwambia usiende, tukae kae. So that's how it started.
Hizo ni miaka 8 zilizopita, sio? 8 years ago.
That was in 2012.
2012, yeah.
2012.
So from that time thick and thin yani.
Saa hiyo kinaeleweka, yeye hata ndiye ananisponsor.
Sasa tuzungumzie kuhusu hizo changamoto ambazo mmepitia, eh?
Hii ni
Na mimi nitakuwa nauliza maswali alafu mnanijibu. Nitamuuliza Blessed Njugush na nitauliza Wakavinye, sio?
Chris.
Tusaidiane.
Ni kama haraka haraka. Oh.
Tutumie microphone, tumie uliza.
Okay, sawa, uliza.
Maskini. Wewe sasa ungempatia microphone mke wako jamani,
Oh, sasa unajua ni nimeletwa.
Okay, sawa.
msikilizaji.
Aya, pole.
Haipiti hapo. Haya.
I need to teach this guy to be a gentleman, eh? Inua kidogo.
Aya.
Haya, twende nalo.
Haya.
I start with the ladies, eh?
Mhm.
Kitu ambacho you hate about this guy. Kitu ambacho kinakuudhi, kinakukera, kinakukasirisha kila siku kuhusu huyu Njugush.
Aha. Nitasema nini sasa?
You know it, ni tu unaogopa kusema lakini sema. Wewe by the way, hii ikiishia hapa imeishia hapa nyumbani, msipeleke hii maneno nyumbani.
Ni venye zingine nikisema.
Hii hata ni hapa tu.
Ni hapa hapa. Mhm.
Aha. Anaweza go first. Nikifikiria.
Mimi nitasema na sitawahi ogopa kusema, wacha niseme, wacha niseme.
Ah, yako ni sawa, hata yako naweza kusemea. Yako hata naweza kusema.
Wacha niseme leo.
Ni nini ambayo yake?
Huyu hawezi hakupatia amani akiamka. Yeye akiamka mmeamka.
Okay, inamaanisha nini?
Akiamka anapigisha milango, anawasha mataa na nitasema leo. Na sasa hiyo wewe uendi mahali. Na yeye hakuna mahali ya maana anaenda.
Okay.
Anaamka kubadilishia mtu kitu hapo. Mtaamka hiyo pa pa pa. Taa ya balcony inaulizana nini na usiku.
Wacha sasa na mimi niseme.
Aya, sasa
Hata hii sijawahi sema mahali.
Inauma. Inauma.
Hii hata hujawahi sikia.
Okay, twende nalo.
Mimi nashindanga nikiulizwa kwa nini haunoni? Kwani haupiki mzee? Huyu ananga appetite.
Hiyo sasa ni kesi yako na Mungu, sio mimi.
Okay.
Sasa hakulangi.
Wewe upata lawama kila siku, lawama kila siku, huyu mchizi anoni.
Wakavinye hizo miaka zote na hajanona. Sasa mimi nikimwekea chakula hamalizi. Na si ati ni chakula mbaya. Chakula napika mzuri.
Wajua kupika. Okay. Jana ulimpikia nini?
Jana tulikula mokimo na cabbage.
Hata kama ni wewe. Hata kama ni wewe.
Hapo hata mimi sina.
Wapi pesa ya nyama? Mbona
Hey! A cabbage. Central people detected.
Hapo bro sikulaumu kabisa.
Ni Januari nataka nyama itoke wapi?
We, mukimwona cabbage akili no, cabbage surely.
enyewe yeye appetite hana. What?
Ukimwona cabbage hata ungeweka kachumbari mama.
Zii. Wacha nieleze. Hii mukimo ilikuwa fiti sana by the way.
Cabbage.
Mukimoni mzuri inakaa nyama, si ndio?
Steamed cabbage. Acha niweke.
Cabbage hata ifanywe nini, hata ikue steamed ikue.
Ni cabbage.
Bado ni cabbage hiyo.
This is
Hakuna.
Aya, scrap that, scrap that.
hii ni thick and thin.
Niulize juzi tulipika nini?
Sitaki.
Na bado hiyo hakukula.
Msikilizaji, unaelewa ni kwa nini mchuzi wetu wa noni jamani, maskini dudu. Anyway, tunaendelea kuzungumza zaidi, usiende mbali, endelea. Una swali lolote kuuliza machizi wangu, basi tuma ujumbe tu 0005, itakuwa tamu tena sana. Na wakati ambapo tunaendelea kusonga mbele, usisahau kudownload Skiza Tune.